Mimi ni mjane, nimefiwa na mume wangu 2014. Mume ameniachia watoto. Changamoto ninayoipata mpaka sasa hivi, nimesomesha watoto kwa shida, lakini hapo hapo bado nina wajukuu.
Kuna changamoto ya kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba ambayo kutokana na familia nilionayo nalipa takriban kwa miezi mitatu 220,000 kodi. Lakini wakati huo bado familia inaumwa, inahitaji matibabu. Lakini wakati huo bado mahitaji yale ya kawaida ya kila siku.
Kutokana na mwezi wa Ramadhani mara nyingi sana bidhaa huwa zinapanda. Kwa hiyo pa kuanzia tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata.
Ni muhimu sana msaada huu kwa sababu ninavyoenda kufanya biashara zangu, labda kutafuta mahitaji, siwazi tena kama kuna labda nitafute futari au nitafute unga wa uji, labda nitawaza sijui labda mambo tu, labda watoto wangu kwenda shule, labda na vitu vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo ninakuwa siwazi tena masuala mengine ya kusema eti futari sina leo, sijui nitapika nini jioni. Hicho ndio ambacho kinanisaidia sana.
Mtume anasema yule ambaye atakayetoa sadaka katika mwezi huu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtenga mbali na moto, lakini pia Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi yale yote aliyotangulia kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo wale ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku ni Waislamu, wapo na wana uwezo wa kufanya jambo kwa ajili ya Waislamu wengine, watambue kwamba kuna Waislamu ambao wao hawajiwezi kabisa kuweza kufanya chochote. Hivi amekaa na waza kwamba kesho ninaanzaje.